Wewe kupiga picha na Mbosso mchezo ni.
Mbosso amesikitishwa na maandalizi yaliyofanywa na TMA katika vipengele vya kutoa tuzo, yaani vipengele vya kuwania tuzo, na Mbosso ameshindwa kujizuia, ikambidi atumie akaunti yake ya Instagram kuweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo hajaridhishwa kabisa na kile ambacho kinaendelea. Mbosso ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Tatizo la tuzo za Tanzania huwaga zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuamudu, yaani wanaweza kuamudu na kuwaendesha na kuwatumia watakavyo wao, na sio waliofanya vizuri kiuhaki. Labda pengine mimi ni zumbukuku kilungi mimi. Mniambie nyie, Kani EP ilikuwa na kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album ama EP bora? Halafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda kama Khan EP imetoa huyu hapa, Shetani, Yataniua, Asalamu Alaikum na nyingine nyingi sana. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, klabu, hata waliotoa album pamoja nami album zao zilizima. Tatizo kamati mnaendekeza sana roho mbaya na chuki. Yaani sasa hivi mnaelewa kwa nini wasanii wenye kuijua thamani yao hawataki kushiriki. Eti huyu hapa haikustahili kabisa kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka. Mbosso akamaliza hivyo. Amefunguka yale ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake, nami nimeyasogeza kama ambavyo pia nimeyapokea. Waga nina kazi moja ya kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, story ambayo unapaswa kuisikia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Yapi ni maoni yako mwana Has_billion baada ya kusikiliza haya yote ambayo Mbosso ameyazungumza? Niambie kwa njia ya comment, mimi nitaendelea kusogeza na kukuweka karibia kila update ambayo nitakuwa nimeipokea.
Pozi, wewe kupiga picha na Mbosso mchezo ni. Sogeni basi. Mwingine aende. Pozi, wewe kupiga picha na Mbosso mchezo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.